Headache. Ni headache. Sijui mwenyekiti yupo. Mpaka mwenyekiti ananilalamikia. Unanibadilishia watu kila siku. Naambia ndio mwenyekiti, kwa sababu sijampata ambaye nataka afanye Ngorongoro unavyotakiwa iwe. Sijampata. Kwa imani yangu wewe utakwenda kunisaidia. Nenda kastadi vizuri Ngorongoro kama shirika. Linatakiwa kufanya nini? Ni business na conservation. Wanyama wale wabaki pale, ndicho watu wanachokifuata. Ile ecology ya Ngorongoro ibakie kama ilivyo, ecosystem ile ibakie ilivyo, tayari imeanza kuharibika. Kwa hiyo nataka ukairudishe Ngorongoro. Najua sio area yako, lakini unaweza ukasoma na ukaelewa kinachotakiwa na ukafanya. Ngorongoro imevutia watu wengi sana duniani. Wanakuja kutaka kuwekeza Ngorongoro. Jua maeneo gani ya uwekezaji, maeneo gani ya kukeep ecology, ku maintain ecology ya Ngorongoro. Yale maeneo ya uwekezaji wape watu wawekeze. Wawekeze, walete watalii wengi zaidi. Sababu tatizo letu sasa hivi ni accommodation. Idadi ya watalii inakuwa, lakini ukibuku kuja Tanzania leo mwezi wa ngapi huu? Juni, utaambua nafasi iko Novemba kuja kupata chumba Tanzania. Kwa hiyo tuna tatizo la accommodation, pahali pa kulaza wageni. Kwa hiyo nenda kaliangalie hilo, lakini katunze ecology, lakini pia kuna mgogoro na wenyeji pale ambao kwa sheria zetu wenyewe tulisema kuwe na coexistence. Baadaye wenyeji wamezidi, mifugo imezidi. Ilikuwa ukiingia Ngorongoro cha kwanza unachokiona ni ng'ombe, mbuzi, kondoo kuliko twiga. Mara ya kwanza mimi nimekwenda Ngorongoro, kuingia tu kutoka kwenye geti lile, twiga huyu hapa anakula majani, nikafurahi. Nimekwenda mbele, zebra huyu hapa, tembo huyu hapa. Sasa hivi unakuta ng'ombe kwanza, kondoo na nani. Nimeunda tume mbili za kuangalia hilo, mambo ya Ngorongoro specifically. Kwa watakapotoa ripoti yao tutakuinvolve ujue sasa una implement kiasi gani kudeal na wale watu, lakini ku maintain Ngorongoro. Ngorongoro ni urithi wa dunia. Tukiharibu dunia haitatusamehe. Urithi ulioko kwetu Tanzania ni fahari yetu, naomba ka maintain Ngorongoro. Kama kuna miba yoyote iko humo ndani, toa. Najua Ngorongoro pako very lucrative. Kuna watu wamelowea hapo na wasingependa kuona mtu mgeni anaingia kwa sababu unahatarisha interest zao. Kwa kama kuna miba yoyote toa. Niambie, Mheshimiwa Rais, umenipa hii kazi. Huyu na huyu na huyu na huyu ni miba. Mimi nitakusaidia kuwatoa. Ninachotaka Ngorongoro ikae vizuri, iende liwe shirika, lakini Ngorongoro yetu, crater ile, tu maintain status yake kama urithi wa dunia. Sawa? Nakutakia kazi njema.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.